Awaambie Kasongo sijui nini, must go sijui nini nini hapa, siasa ya bure. Nyinyi mkipima, nyinyi ni watu wazima. Nyinyi mkipima, wale watu mimi nashindana na wao wako na mpango wanaendesha siasa yao ni makelele, siasa yao ni ya chuki, anatukana huyu, unaleta fujo kwa ule, hasira mingi, huyu ni tugunia, ule ni sijui konde sijui nini, ule sijui ni nini. Hiyo how are you going? Utajenga siasa, utajenga urafiki, utajenga serikali kwa kutukana watu, kwa kufanya fujo, kwa kugawanya watu, kwa kuendesha ukabila? Please, watu wa Nyeri, please, mimi nawauliza. So hii chama ya UDA mumesikia, mulisikia tulitangaza juzi chama ya UDA. Sasa tutaenda kuketi chini na chama ya ODM tupangane. Haya, kujeni hapa tupange, tutengeneze serikali, Kenya isonge mbele. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Si nia ni kuunganisha watu wa Kenya wote. Na mimi nataka niwaeleze, leo tuko na serikali ya broad based. Hakuna kitu wa mlima, watu wa mlima wamepoteza. Barabara ya Nyeri itajengwa, barabara ya Kisumu itajengwa, barabara ya Mombasa itajengwa, kwa sababu tuko na mpango ya kutosha. Shida ya Kenya kwa muda mrefu ni sharing the small cake we have. We now have a strategy on how to bake a bigger cake where everybody is going to share. Sikizeni watu wa Nyeri, program ya housing inaendelea Nyeri. Program ya housing inaendelea in every part of Kenya. Ukienda Mandera, the largest development ni affordable housing. Ukienda Kisumu, the largest program ni affordable housing. Ukikuja Nyeri, ukienda Kiambu, ukienda Nairobi, ukienda Eldoret, ukienda Nakuru. So we can develop the whole of this country equally. Sio lazima mtu mmoja akose ndio mwingine apate. Hapana. We can get it all of us. And that is my plan and that is my strategy. Na nyinyi ndio mlianzisha hii maneno, si ndio? Tulianza kuzima ukabila wapi? Si nyinyi watu wa mlima ndio mlituanzisha kuzima ukabila? Mkanipigia kura ama namna gani? Sasa mnataka turudi kwa ukabila ama tuende mbele kuunganisha Kenya? Si tunaenda mbele kuunganisha Kenya? Yes, you voted for me not because of tribe. You voted for me because of the plan and because we had an agenda. Ile kitu mtakuja kuniuliza, si ndio? 2027. Ile kitu mtakuja kuniuliza, tulikupatia kazi, wapi report card? Si nimetoa report card hapa ya half term. Mimi niko na report card ya next year. Na ndio nimesema kila kiongozi achaguliwe, sio kwa sura, sio kwa matusi, sio kwa vitimbi, achaguliwe kwa kazi amefanya. Kila kiongozi kuanzia mimi. Niguo kana tiguo? Ama huku Nyeri mnachagua viongozi kwa sababu gani? Si kila mtu achaguliwe kwa sababu ya kazi? Vitimbi, sarakasi, oh, one term, vitimbi ya sijui Kasongo, oh, sarakasi ya one term. Hiyo hapana platform ya kuchaguliwa. Nyinyi mtakuja kutueleza ajenda yenu ni gani, plan yenu ni gani, sera yenu ni gani, kazi gani mmefanya. Hawa wananchi wataamua. Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Tunaelewana watu wa Nyeri? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana. Harambee! Harambee! Harambee!
UDA, UDA, UDA. Tumeelewana? Neguo, si tumesema kazi ni kazi. Kila mtu achaguliwe na track record yake. Kila mtu achaguliwe na ile kazi amefanya. Tumekubaliana? Hakuna haja ya maneno mingi. Sijui nini nini nini, wanafikiri watafute watu ya kutisha. Sisi hatuwezi kutishwa na kelele na sarakasi na vitimbi. Hapana, hapana, we are focused. Na sikizeni watu wa Nyeri, mimi niko na imani na mimi najua tuko na uwezo kama taifa ya kutoa Kenya hapa tulipo tuipeleke first world, na haitachukua muda mrefu. It will not take long. It will not take long. Mkiona ile kazi tumefanya pale NSSF, we have doubled, we are tripling our contribution in NSSF. Mkiona ile kazi inaendelea kwa affordable housing, kwa markets, mkiona ile kazi inaendelea kwa mambo ya SHA, hii Kenya in a very short while itabadilika, tutakuwa first world country. Nimesema kuanzia mwaka huu, na mtaona in the next 2-3 months tu, miezi miwili, miezi mitatu. Mama, kuna mama amesema hapa tunajenga hiyo Talanta Stadium iko tayari, si ndio? Na hatujakopa pesa ya mtu, tumejenga. Bomas ambaye ilikuwa tulizungumzia miaka 30 itakuwa tayari by April. Itakuwa tumejenga the largest conference facility in Southern Africa hapo Bomas. Nyinyi mnanielewa? That is how to transform a nation. Hivyo ndivyo nchi inabadilika. Nchi haibadilishwi kwa vitimbi na sarakasi na chuki na ukabila na kiburi. Hapana, inabadilishwa na mipango na miradi ya maendeleo na ajenda na sera ya chama. Na ndio sababu hiyo vile tulikubaliana ya kwamba tunapiga kura sio kwa sababu ya kabila ya mtu, tunapiga kura kwa sababu ya mpango na sera ya maendeleo. Vile vile tunasongesha sasa. Nyinyi mnajua ni kwa sababu gani tunatengeneza hii chama. Nataka niwaeleze. Why is this political party important? This political party is important because to transform a nation goes beyond one person. It goes beyond one term. It goes beyond one president. It goes into several years. And that is why a political party is the most important instrument in making sure that we have continuity, in making sure that we consolidate whatever plan for the transformation of a nation in institution of a political party, so that we can implement this manifesto of UDA beyond William Ruto, beyond the next term, into another term and another term as we go into the future. Nyinyi mnanielewa? Sababu hiyo ndio chama ni ya muhimu, kwa sababu inaunganisha Wakenya kuzidi kwa sababu sisi tunatoka dini tofauti, tunatoka communities tofauti, lakini ndani ya political party sisi tunaungana, tunakuwa one team ambaye ni ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. UDA hoye! Watu wa Nyeri mko salama? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tusonge mbele, tusonge mbele? Mnasema tuendelee? Tuendelee mbele. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaambie jameni, mimi naomba urafiki yetu ambaye tumejenga iendelee mbele. Mimi nataka niwahakikishie ile kazi mlinipatia nitafanya na bidii, na tutahakikisha kwamba tunabadilisha Kenya, na nitaunganisha hawa viongozi wote na nitaunganisha taifa lote la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tumekubaliana? Tuendelee pamoja, si ndio? Nyinyi mtachunga chama hapa Nyeri, mtaweka chama imara hapa Nyeri.
Ndio tuunganishe na Wakenya wale wengine wote. Hebu nione wale wanasema tutajenga chama hapa Nyeri. Harambee! Harambee! UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hey, naona